Ni ukweli ulezi tulianza tangu 1989 ndio tulianza kutengeneza huu unga wa ulezi, lakini kabla ya hapo tulianza tu kutengeneza vitu kama spices, tulitengeneza vitu kama kusaga nyama na vitu vingi vingi tulifanya, tunapeki, then ndo tulikuja kuweza kuanza kuingia kwenye ulezi. Ulezi tulifanya kazi ya ulezi kwa miaka mingi, tumefanya hiyo kazi kwa muda mrefu, lakini tukaja tukakutana tena na changamoto ya watengenezaji walipokuja kuingia sokoni. Wengi walipoona kwamba bidhaa ni nzuri na kazi inayofanyika kwetu ni nzuri, wakaona kama sisi tunapata faida kubwa sana, ndio watu wengi wakaanza kuingilia soko la ulezi. Lakini pamoja na hayo, tunamshukuru Mungu bado tunaendelea na soko la ulezi, japo wanapigana vita, tunapigana vikumbo huko sokoni, lakini tunapambana. Na tulipoingia hapo tukaanza kusaga sembe, sembe tukaingiliwa soko, lakini bado tuko tunapambana. Tunatengeneza hiyo sembe, tunatengeneza unga wa ulezi, tunapeki suji, tunatengeneza uwele, tunatengeneza mtama, tunatengeneza unga wa ndizi. Zote ni bidhaa ambazo tunazitengeneza Nyerefami. Tunashukuru Nyerefami imesikika maeneo mbalimbali. Inasikika sana. Ila sasa kitu ambacho ningelishauri Watanzania waweze kujua kwamba kuna bidhaa zinazoweza kulika vizuri Tanzania na zikatujengea watoto wetu vizuri sana. Ila sasa binadamu anataka kimbilie kile kilicho cha rahisi. Na urahisi, rahisi siku zote huumiza. Siku zote rahisi huumiza. Lakini mpaka umweleweshe mwanadamu aweze kujua ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Watu wengi, wamama wengi wakaingia kwenye michanganyiko. Wakajua kwamba wanapowapa wale watoto wao michanganyiko ndio watakuwa na afya njema. Lakini wasijue kwamba wanaumiza watoto wao. Wanawaumiza watoto kwa sababu kile chakula mtoto anapokula kuchaguliwa kwake ni kugumu sana. Maana yule mtoto utumbo wake bado haujakomaa. Anapomlisha kile kitu kizito tumboni. Maana mchanganyiko ule wanavyo. Nimejaribu sana kusema ili wakina mama waweze kuelewa. Sijajua kama wameelewa au hawajaelewa, sielewi. Au bado wanafuatilia urahisi wa kile chakula wanachokitafuta. Lakini wasijue kwamba wataharibu watoto wao wenyewe kwa mikono yao. Mama, kama umeshindwa kwenda kununua ulezi Nyerefami au suji Nyerefami, basi andaa chakula cha mtoto wako mwenyewe. Hapo utakuwa umemjengea vizuri. Mama, ukipika chakula cha mtoto ni kizuri sana peke yako kuliko kwenda kununua vitu supermarket, unakuja unaambiwa hiki ndio kizuri, kile ndio kizuri. Mama yako wewe hakukulisha vitu vya supermarket, aliandaa mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo hebu jitahidi mama wa leo, jitahidi mama wa leo, ulee mtoto wako katika mpangilio ulio mzuri. Kwa hiyo shauri na bado nitashauri. Kama nikiendelea kupata nafasi ya kushauri bado nitashauri. Wamama wasipende kuwapa watoto wao vitu vilivyo michanganyiko au vile vitu ambavyo ni vyepesi vya haraka. Yeye anaambiwa tu tengeneza hapo, koroga hapo, alafu umpe mtoto. Kaa jikoni, pika mtoto wako ale vizuri kama na wewe pia ulivyolishwa vizuri. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kama Mama Nyerefami. Unga wa suji unaalika kwa marika yote. Unga wa suji unaalika kwa watoto wachanga ambao mama zao wamepata changamoto ya maziwa. Kama amepata changamoto ya maziwa, anaweza akamlisha pia kuanzia miezi 2. Japo mimi sishauri sana, lakini imetokea ni changamoto, haikwepeki hapo. Lakini kama mama hana changamoto, ni vizuri akanyonyesha mtoto wake miezi 6, ni nzuri zaidi. Baada ya hapo basi ampe uji wa suji. Uji wa suji ni mzuri kwa sababu anapika ule mwepesi na unamsaidia mtoto vizuri kukua vizuri kuliko vitu vingine. Then akiweza kuendelea hapo na uji wa suji alafu akaja akampa tena unga wa ulezi, ni vizuri zaidi kuliko michanganyiko hiyo mnayotaka kuchanganya. Unga wa ndizi tunautengeneza na tunautengeneza, unaweza ukaupikia mtori mahali pakame ambapo hakuna ndizi, unaweza ukanunua ule unga ukapikia mtori, unaweza ukapikia chakula kile cha maziwa kama uji, unaweza ukapika vitu vya kama hivi. Unga wa ndizi unaokia keki tu nzuri tu. Kule Uchagani watu walikuwa katika uzazi, wazazi wengi walikuwa wanatumia ndizi. Sasa ndizi mara nyingi utakuta yuko mbali na ndizi. Kwa hiyo akiwa na ule unga wake, ule unga wa ndizi inamrahisishia zaidi kuliko.
Karibu.
Asante. Sana sana tuna changamoto. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ni hali ya umeme. Hata nyinyi watangazaji mmeona, mlivyokuja hapa hakuna umeme. Si mmeona wafanyakazi wako tu wamekaa, hawana kazi. Kwa hiyo utakuja asubuhi utakuta hakuna umeme. Ukija watu wako kazini, siku yao inaingia. Hakuna wa kuweza akuambie tumekunani hakuna umeme, kwa hiyo na sisi usitulipe. Lazima siku yake iingie. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, na hatujui, wanasema kama hali ya umeme itabadilika, hatujajua. Uzalishaji umepungua sana. Kule miezi ya nyuma kule, hapo palikuwa panajaa. Uzalishaji ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo utakuta hapo katoni na elfu na, lakini hapo angalia ni vikatoni vichache tu viko hapo. Umepotea kwa sababu ya changamoto ya umeme. Kwa hiyo watakapoona kuna uhaba wasione kwamba haupo tena kabisa. Ni changamoto kubwa ambayo tunayo ya umeme. Sisi kama serikali tunaiambia watu waangalie watengenezaji wa vyakula, alafu waangalie na viwanda. Maana wangetoa hata nafasi kidogo kwa viwanda ingelikuwa ni nzuri. Hivi kwa kweli serikali inapoteza mapato sana. Kwa sababu mimi hapa hakuna kitu ambacho nitakuwa nimezalisha cha maana. Kwa hiyo kodi inapungua. Lazima ipungue kulingana na hali ya uzalishaji. Wale wanaotaka kunywa uji akikutana na paketi huko sokoni, huko supermarket, popote pale kuna namba mbili, ambayo namba moja inasema ni 0754278149. Alafu na ya kwangu ni 0754287707. Akiwasiliana na hizo namba atatupata. Neno ambalo wanalotaka kuniuliza, mtu ambaye hajaelewa namna ya kutengeneza huo unga wa suji, ana nafasi ya kunipigia na mimi nitamuelekeza vizuri jinsi ya kuandaa. Kuna maandalizi mazuri ambayo ataupata vizuri na ladha yake ataipata vizuri sana na ataupenda sana, na si lazima anywe mtoto tu. Hata yeye mzazi ambaye ananyonyesha akanywa ule uji maziwa anapata maziwa vizuri sana. Na natoa rai yangu kupenda nani Watanzania wapende kula vitu vinavyozalishwa kwetu nchini hapa. Inakuwa ni nzuri kuliko kwenda supermarket kwenda kununua vitu vimetoka mbali, hujui kwamba kimetengenezwaje. Wewe utakuta tu maandishi hapo unayafikiri ni sawa sawa, lakini wajue kabisa maandishi mengine ni ya uongo, ni biashara tu, lakini si kitu ambacho kiko sahihi.